So mimi nimefika mahali ambapo ni lazima niongee yale ambayo kwa roho yangu. I want to tell Uhuru Kenyatta today, kama sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi tunataka pia maendeleo. Vile akienda Central anazindua miradi.
But wao pia wanalia.
Hapana, Mau Mau Roads zimezinduliwa kule bana Central. Ukiangalia viwanda, wale wakulima wa kahawa, ile Cherry Fund ambayo ilikuja ya World Bank ya 3.6 billion ya kahawa yote ilienda Central Province. Angalia Nyanza vile maendeleo imeenda huko juzi. Sisi mkoa wa Magharibi tumepata nini? Rais Uhuru Kenyatta, niko na uhakika unanisikia, na hata kama unisikii kuna mtu ambaye ananisikia ambaye atakuambia kwamba sisi Waluhya, sisi bana tuna hatufurahii vizuri, hatuko sawa.
Lakini mmeshawahi kubarikiwa mkawa mpaka kwenye serikali yenyewe haswa, mkawa kabisa mko ndani, si ati mguu mmoja uko ndani, mkawa kabisa Western kuna vice president.
Vice president ambaye tulikuwa na yeye kwanza alikuwa Musalia Mudavadi, alikuwa miezi mbili. Alikuwa kwa miezi mbili. Sasa usimwekee lawama kubwa sana. Vice president wa pili ni Kibaki. Katika msimu wa Kibaki tulikuwa na Wamalwa Kijana, pia akakuwa kwa miezi karibu 6, lakini akaachia mzee Moody Awori. Mzee Moody Awori na Kibaki walijaribu sana kusaidia mkoa wa Magharibi. Na ukitembea ukiangalia mashule zetu, ile economic stimulus projects na mambo kadha wa kadha, wakati huo Mumias ilikuwa inaanza kufanya kazi, Nzoia ilikuwa inafanya kazi, viwanda vyetu vilikuwa sawa. So ile kitu ambayo mimi nalalamika nayo, silalamiki ile msimu uliopita, nalalamika msimu huu kwamba na mtu ambaye mimi nataka kuwekea lawama hii kubwa kabisa, sio hata Uhuru peke yake, ni Mheshimiwa Raila Odinga.
Kivipi?
Kwa sababu Mheshimiwa Raila Odinga sisi tumesimama naye kama jamii. Sisi tunatarajia kwamba ile kura tulimpatia, ile nguvu ambayo tunamfanya anakaa pale kwa handshake, sio kwa sababu yeye ana nguvu, hapana, kwa sababu alipigiwa kura mingi na watu kama sisi na mkoa wa Magharibi. Akikaa pale inafaa ajue kwamba yeye ana represent watu wote walimpigia kura. Akiongelea mambo ya barabara ya Gem na Seme na Ugenya, akumbuke pia kuna barabara ya Nambacha, Mting'ong'o, Makuhuni. Huko kwetu pia kuna mabarabara, kuna viwanda. Akienda ku launch economic zone kule Moroni, ajue kwamba pia sisi tuna economic zone yenye inafaa ilaunchiwe na pia watu waanze kupata vibarua kutoka huku. Aki appoint watu kwenye serikali, akipeana majina, inafaa akumbuke peana pia majina ya Waluhya. Uliona yule waziri wetu Rashid Echesa vile alitolewa, yeye ndiye alikuwa represent Western Region. Tulitarajia kwamba jina ambalo litapeana litakuwa la mtu wa Western, lakini walipeleka Magoha kutoka Siaya. So let us be truthful to each other na tuambiane ukweli bana.